Wiki ya juzi tupo darasani na vijana wenzangu tunataadisha taadisha, niliwatajia maneno ya mwanachuoni mkubwa wa Kimasri amefariki hivi karibuni. Katika jumla ya maneno yake anasema, la yakunu laalimu aliman illa idha alima wa faqiha thalathata ashiyaa. Shekhe Ngumu, ukiyasikiliza yale maneno mwenyewe anazungumza with confidence, unajua kabisa mimi simo. Kama una insaf, hawezi yule anaitwa shekhe kuwa shekhe kweli isipokuwa akijua na akayafahamu kwa kina masala matatu, mengine yote achana, matatu tu. Huyo tutamwita sasa mwana wa chuoni. We mwalimu tu Gandhi, we mwalimu tu mpiga madufu, tutakuita mwana wa chuoni. La kwanza, bwana mkubwa alisema alhajja wa anwa. Kwanza aijue ibada ya hija na aina zake zote. Sehemu ya kwanza, uijue ibada ya hija na aina zake zote na utaratibu wake na kila kitu. Hii inaitwa ifrad, hii inaitwa qiran, hii inaitwa tamatu, na aina zake ziko hivi hivi. Ukifanya hivi unakuwa hivi, ukifanya hivi sio unauliza ni hebu nipe masaa 3 4 5 6 7 8 9 10. Unaenda kutafuta vitabu unakunguta, unapitia na uelewi vile vile, unapiga simu. Sheikh, hapa umeelewaje? We sema hujui, unauliza umeelewaje? Umeelewaje wewe ndio nini? Sema mimi sijui, nisaidie. Wewe umeelewaje? Kwani wewe ushaniambia ulivyoelewa? Maana ile uliza ya kimjini mjini. Yaani mtu ajua wewe umeelewaje? Wewe mbona hujasema ulivyoelewa? Hilo la kwanza, alhajja wa anwaa. La yakunu alalimu aliman illa idha alima wa faqiha thalathata ashya. Alhajja wa anwaa. Pili akasema wanikaha wa bunuda, akaijua ndoa kisheria na vipengele vyake vyote. Vipi inakuwa ndoa, vipi ndoa inabomoka, vipi talaka inapatikana, vipi rejea inapatikana. Ndoa hii itaitwa batilun ama itaitwa fasid ama manake kuna aina tatu, kuna batil, kuna fasid na kuna sahihi. Ujue ikiwaje inakuwa batil.